Habari za asubuhi ndugu zangu. Mchana umefika. Oh my God. Habari ya mchana. Basi binafsi nawashukuruni sana kwa mwitikio wenu kuja kusikiliza jambo letu ambalo tunalisema mchana huu. Kwa majina kama alivyosema, mimi naitwa Suma Mwaitenda, ni mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa ya klabu yetu ya Yanga. Na tuko hapa leo hii tumewaiteni ili tuweze kuzungumza na wanachama wetu, wapenzi na mashabiki kupitia ninyi. Kwa jambo gani? Leo hii tunapenda kuwataarifu wanachama wetu wa Yanga, wapenzi na mashabiki kwamba tunaelekea kufanya uzinduzi wa SportPesa wiki ya Mwananchi mwaka 2020. Na kama umeona kwa heshima kabisa mkurugenzi mkuu wa SportPesa yupo hapa pamoja nasi. Na tutaizindulia wapi wiki yetu ya Mwananchi mwaka huu? Tutazindua Dodoma, ambao ni mji wetu mkuu wa nchi na pia ni makao makuu ya serikali. Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi kama wanayanga tukaonelea jambo letu hili kubwa tulipelekee kwenye mji mkuu wa nchi yetu. Sasa labda niseme kwa nini wiki ya Mwananchi. Karibuni mtakuwa mashahidi, mmeweza kusikia baadhi ya klabu mbalimbali, kila mmoja anasema ana wiki ya wiki ya hivi, wiki ya hivi. Sisi kwa nini tulileta hili jambo? Klabu ya Yanga inaamini kwamba mpira ni pesa, mpira ni burudani, na burudani hii inahusisha watu, wanachama, wapenzi na mashabiki na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo dhana nzima ya kuanzisha wiki ya Mwananchi ilikuwa ni kama klabu ambayo inajiendesha na kuzalisha pesa na kupata faida na kutengeneza ajira na fursa iweze kurejesha kwa jamii yake. Ndio dhana ya wiki ya Mwananchi, kwamba wanayanga, wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki kwa wiki nzima wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na wanajamii. Ndio dhana au maono ya kuwa na wiki ya Mwananchi. Kwenye makampuni mengi makubwa wanakuwa na programu mbalimbali, watapanda miti, watatoa scholarship kwa ajili ya masomo ya watoto, watasafisha mazingira. Kwa sisi kama klabu na tunajinasibu kwamba wananchi, kwa wiki ya Mwananchi ni sehemu ya sisi kuonyesha wananchi wetu. Na napenda niseme leo hili kwamba ili hata watu wengine wanaojaribu kufanya nao wiki za vilabu vyao wafanye kwa usahihi. Sababu wanasema hata ukikuta nyama imeisha ubaki mfupa, basi ujifunze hata mfupa unaulaje. Kwa hiyo dhana ya wiki ya Mwananchi ni kuleta, tunasema kwa lugha ya kigeni, football of hope au soka la matumaini, kurejesha kwa jamii. Ni dhana ambayo iko kidunia nzima. Na sisi kama wanayanga tukaona kama ambavyo tuko klabu ambayo inaongoza, tunajiita Home of Champions, tuweze kuonyesha njia. Kwa hiyo tunawaalika wenzetu ambapo wanapenda dhana hii, basi waifanye kama ambavyo inapaswa kuonekana kwamba ni klabu za mpira kurejesha kwa jamii yake. Kwa hiyo tarehe 22 mwezi huu wa 8 mjini Dodoma ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa wiki ya Mwananchi kuelekea kilele tarehe 30 mwezi huu wa 8. Kwa nini kitatokea mjini Dodoma wakati wa uzinduzi? Tutakuwa na maandamano ama matembezi ambao watajumuisha wanachama wetu waliotoka mikoa mbalimbali na wanachama wa Yanga ambao wako mkoani Dodoma. Tutatembea kuanzia kwenye makao makuu ya tawi letu ambao uko karibu na uwanja wa Jamhuri. Tutatembea kwenye barabara ya Dodoma Ini, ukumbi wa Bunge, kuelekea viwanja vya Mashujaa. Na katika viwanja vya Mashujaa utakuwa ni msafara wa watu wengi kabisa. Tumejipanga vizuri ili kuonyesha kwamba sisi ni wananchi, wananchi wenye nchi yao, wenye jamii yao wanayoipenda. Kwa tukifika kwenye viwanja vya Mashujaa, tutafanya zoezi la kuchangia damu kwa wahitaji. Kwa tutazindua wiki yetu ya Mwananchi kwa kuchangia damu kwa wahitaji. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefungua milango kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga nchi nzima kufanya shughuli za kijamii, kusafisha mazingira, kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji mashuleni, mahospitalini, kuchangia damu, kufanya michezo ya hisani, kufanya matembezi ya hisani, chochote kile ambacho ili mradi kinagusa jamii. Kwa hiyo tunawahimiza wanachama wetu wa Yanga kokote walipo, mikoa yote ya Tanzania. Kwanza karibuni Dodoma, tuzindue wiki yetu, lakini kubwa kabisa tujipange kwa kufanya shughuli zetu kwenye mikoa yetu kuisaidia jamii yetu. Ratiba yetu ikoje basi? Baada ya kuwa tumefanya uzinduzi tarehe 22, Na mkiangalia ukiacha na vilabu vingine, sisi ndio wa kwanza kuingia kwenye mfumo wa kidijitali, kuwa na application yetu ambayo tunatoa habari, tunawasiliana na mashabiki na kuwafanya waweze kuwa wao wanufaika wa kwanza wa habari ambazo zinazalishwa ndani ya klabu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi, moja kati ya shughuli kubwa ni kuweza kufanya shughuli za kuipromote application yetu ya Yanga na kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwamba sisi tunakwenda kidijitali. Lakini la pili, mbali na shughuli za kijamii ambazo zitafanyika, tutazindua duka la vifaa vya michezo hapa klabuni ambalo litakuwa linauza all merchandise, bidhaa zote za jezi, nguo zingine za michezo, iwe skafu, iwe bendera, bidhaa zote tunazozijua za michezo zitauzwa hapa klabuni. Kwa ni moja kati ya shughuli za wiki ya mwananchi ambazo tutazifanya. Shughuli nyingine ambayo tunatarajia kuifanya kwenye wiki yetu ya mwananchi, mbali na shughuli za kijamii, ni kufanya harambee ya kuweza, tunaita kubwa kuliko tamasha letu kama ambavyo tulifanya mwaka jana. Lakini mwaka huu tutakuwa tunalenga kujenga uwanja wetu wa mazoezi pale Kigamboni. Kingine ambacho tunatarajia kukifanya ni kutoa elimu kwa jamii. Sisi tunaamini michezo ni ajira, michezo ni fursa, michezo ni burudani, michezo ni pesa. Kwa vijana mbalimbali ambao wako mashuleni waone kwamba mchezo wa soka au mpira wa miguu ni kipaji ambacho kinaweza kubadilisha maisha yao. Kwa sababu sisi tunaamini kabisa watu wengine kama wachezaji ambao mnaweza kuwaona duniani, wengine wa Tanzania, wamebadili maisha kupitia soka. Kwa hiyo tunataka tuone namna gani tunaweza tukaibua vipaji kama namna ya kuweza kurejesha kwa jamii yetu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadhamini wetu SportPesa ambaye atapata nafasi ya kuzungumza leo hii, GSM, Taifa Gas, Afya Water na our official media partner Azam, tutaweza kuwaleteeni nyinyi wananchi wa Tanzania, lakini hasa wapenzi wetu, wanachama na mashabiki wa Yanga tulioandalia katika hiyo wiki yetu ya mwananchi mwaka huu, ambao kikubwa shughuli za kijamii kama nilivyosema, kutoa misaada, kuchangia damu, kufanya usafi, kuwasaidia wenye uhitaji, kufanya ukarabati aidha wa wadi, shughuli yote lakini inagusa jamii. Pili, shughuli zetu za kuzalisha pesa katika club kama kupitia application, duka la michezo, uwanja wetu wa Kigamboni. Lakini kingine kubwa zaidi ni tamasha letu la Kubwa Kuliko, ambayo itakuwa ni gala dina kwa ajili ya kuweza kuanzisha ujenzi wa uwanja wetu wa Kigamboni ambao michoro yote imekamilika. Kwa mimi niwaalike wapenzi wetu, wanachama na mashabiki, tunakwenda kuzindua wiki ya mwananchi. Mjiandae kama wananchi, msiumbe. Yanga ni klabu kubwa na sasa hivi tuko tunaelekea kwenye mabadiliko. Najua wengi wanakereka, hawapendi, lakini sisi tumejidhatiti kuonyesha soka la mfano, soka ambalo tunaamini kwamba ni burudani ya dakika 90 kuamua mshindi nani kwa weledi. Soka lichezwe midomoni,